To Bungoma County, where residents of Bumula held a peaceful demonstration in the wake of a 22-year-old woman who died shortly after giving birth. They now want the government to intervene and ensure the hospital has enough medical workers.
Unawezaje kumweka mtu kwa gari kumpeleka Bungoma amejifungua vizuri, umweke kwa drip, umweke kwa emergency yoyote, unamweka hapa akiwa kama amelala, lakini humsaidii kitu chochote, na huku mnakaa mkishangilia kwamba mnafanya usaidizi kwa watu wa Bumula.
Sisi Bumula tuko na shida kwa hapa health center yetu ya Bumula. Ukiingia ndani kukuwa na mgonjwa hakuna usaidizi. Tunashindwa tufanye nini jamani? Sasa wakati huu tunaomba serikali yetu ambayo iko saa hii itusaidie, itupee madaktari. Msichana Brenda huyu daktari ametuchosha hapa Bumula. Na MH huyu sijui ni nani hapa Bumula, hatumjui.
Mama ambao wanakufa kwa ajili ya ujauzito. Hii ndio hospitali imeregister the highest number in this county. Na ndio nilienda kwa ofisi nikaelezea waziri ambaye anasimamia mambo ya matibabu aje hapa waangalie shida ni nini ambayo wamama ama wasichana wetu wanakufia hapa baada tu ya kujifungua. Na kitu kidogo wanasema kitu kidogo ni, I mean, kitu wanasema ni kidogo tu, mara mtoto alikufa kwa sababu hana damu. Ngozi hakuna mtu amekufia kwa theater. Mtu amejifungua, wanaona hana damu, hawezi mrefer mapema because in sub county hospital wanaweza hata leta damu apatie mgonjwa hapa, hawafanyi hivyo. So mwaka huu peke yake hii ward ya Bumula hii imezika wasichana karibu sita.